Ama mpaka sasa imeleta fursa gani katika mkoa wako?
Kwanza nishukuru sana kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa pamoja kuweza kubuni na kufikiri jambo hili na kuamua kulitekeleza kwa vitendo, jambo ambalo linaitwa Royal Tour. Na niseme tu kwamba Royal Tour ni zaidi ya tour na ni zaidi ya filamu. Royal Tour kwa upande wa mkoa wangu wa Kaskazini Unguja, ambao kwa karibu 60% ya utalii wa Zanzibar accommodation yake ipo mkoani kwangu. Niseme tu kwamba kuna fursa nyingi sana za utalii lakini na uwekezaji. Sisi tumeipokea vizuri na tumeipokea kwa kufanya mambo mawili makubwa katika mkoa wetu. La kwanza, vijana waliipokea Royal Tour kwa kufanya maonyesho ya drifting kwa maana ya miserereko ya magari. Lakini la pili, tuna mchezo unaitwa skydive. Skydive ni mchezo maalum ambao upo mkoa wa Kaskazini tu kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Mahala ambako unaenda kukuta skydive pengine ni South Africa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kuja kwa Royal Tour kunatufanya kuweza kwenda kuonyesha fursa za vivutio vya utalii viliopo kwenye mkoa pamoja na fursa za uwekezaji ziliopo katika mkoa. Kwa hiyo kwetu huu ni mlango mpya unaokwenda kufungua mkoa wetu na Zanzibar kwa ujumla kuweza kuonekana zaidi katika ramani ya dunia na kuleta zaidi wawekezaji na watalii katika nchi yetu na mkoa wetu.
Okay, kwa kumalizia tu, Watanzania, wito wako kwa wawekezaji wanaotaka kuja kuwekeza katika mkoa wako, sababu ya kuja kwenye mkoa wako kuwekeza.
Sababu ya kwanza, nchi yetu na mkoa wangu ni maeneo salama. Kuna utulivu wa kisiasa kwa maana ya political stability, lakini vile vile niseme kwamba watu wa mkoa wa Kaskazini ni wa kipekee. Ni watu ambao wamejawa na hospitality na ni watu ambao wana tamaduni zao ambazo zenyewe zinatengeneza kuwa ni kivutio cha utalii. Lakini kando na hayo, huwa siku zote nasema na leo nirudie, ukija kwenye mkoa wangu utakayoyapata kuanzia kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua, vyote vipo. Lakini sio tu hilo, ufukwe hadi visiwa vidogo vidogo vyenye kuvutiwa vipo, baharini hadi kwenye mbuga ndogo za wanyama vyote vipo, mapango na vivutio vingine vya kihistoria za utalii zipo. Kwa hiyo unapokuja mkoa wa Kaskazini Unguja hauchoki, utaona, utafurahi na utarudi ukiwa kwa kweli umeona vitu ambavyo pengine vingine hukuwahi kuviona mahali pengine. Ukija katika mkoa wangu una nafasi ya kuogelea na kucheza pamoja na mnyama au samaki anayejulikana kwa jina la kasa. Kwa hiyo hicho ukija ni mkoa wangu tu utapata fursa hiyo, hautaipata mahali pengine.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay.
103.3 CFM.